Yeah.
Jana tuliona pale Juja Wakikuyu walikuwa nalia sana, wanasema Ruto amewachosha being that shamba zao zinanyakuliwa. Kwa maoni yako unaona aje?
Wakikuyu hawajalia. Wakikuyu hawajalia. Wakikuyu wanafaa walie zaidi. Unajua kwa wale wanaenda kanisa kama mimi naenda mara moja, tarehe moja peke yake kwa mwaka naenda mara moja. Iko Biblia ambayo nilisoma mali Yesu Kristo aliambia wamama wa Yahudi, msinililie mimi, lieni nyinyi wenyewe, kwa sababu iko siku wamama wamezaa hawatalala, lakini wamama ambao matasa watalala. Hii ndio wakati Ruto ameweka nini? Raila Odinga wakimsulubisha, Raila Odinga alisema nyinyi Wakikuyu na Wakalenjin, wacheni kulilia mimi, wacheni kunicheka mimi, lakini iko siku mtalilia watoto wenyu ambao watapotea kwa pombe, biashara yenu itapotea, biashara yenu itanyanyaswa. Sasa hii ukienda Kirinyaga Road, hakuna Mkikuyu kuna biashara pale, ni Wasomali na Wahindi. Unaona? Ukienda huko River Road ni Wakikuyu, ni Wahindi na Wasomali. Ukienda town, uniambie hoteli gani mzuri ya Kikuyu utakula ndani? Hakuna. Ni Oria. Unaona? So sasa hii Raila Odinga ambao walikuwa wanachekelea, walikuwa na nini? Leo ni hao wanajililia. Unajua sisi bora Raila Odinga hujagusa biashara yake, sisi tuko safe. Ukitaka Wajaluo watoke nje, gusa biashara ya gas ya Raila. Sisi tunajua tunapata hiyo profit na tujui vile tunapata, na usiulize tunapata aje. Hiyo ukigusa utatupata. So my friend, wacha Wakikuyu walie, hawajalia. Kwanza wajanyang'anywa shamba. Ruto aenda chukua shamba zao ajenge nyumba na nguvu. Kwa sababu walisema Raila ni mganga, Raila atamaliza biashara yao. In 2002 wakati Raila Odinga aliunda serikali na Kibaki, Raila ndiye alijenga hii Thika Super Highway. Wakati alisema hapa inafaa ileke barabara, watoe Nakumatt ambayo ilikuwa hapo, Waikuu walisema Raila Odinga hapendi maendeleo, juu Wajaluo hapendi, hawana manyumba. Sasa zile Raila Odinga alitoka kwa serikali ya Mwai Kibaki in 2003. Kwa nini hawakurudisha Nakumatt na wavunje Thika Road? Sasa hii wanaita Super Highway. Juu Raila Odinga alijua hao watu ni wanabiashara na ni waizi. Wacha nijenge hao watu wa barabara ya kuwapeleka wakiiba Nairobi wapeleka haraka haraka, warudi Nairobi haraka kuiba. Unaona? Nini William Ruto sasa afanyie Wakikuyu ya maana kama si Raila Odinga? So my friend, wacha Ruto anyanyase Wakikuyu zaidi.
Okay, kuna baadhi ya bunge la wananchi ambao wanakataa maneno ya maandamano. Kwa maoni yako kama bunge president, utawaambia nini?
Wale wanabunge ambayo wanakataa mambo ya maandamano, hiyo sio mwanabunge. Unajua kama umetoka side za Homa Bay ama umetoka side za Sori, mali iko baharini. Mamba anazaanga mayai na anaweka kando ya baharini. Anaweka mayai, anazika mayai yake na mchanga. Alafu anaenda kwa maji. Siku hiyo matanga hizo mayai ishapasuka, anawachanga hizo watoto wake wote nje ya baharini. Alafu anaenda ndani kutafuta chakula. Akirudi, akikuja na ile force ya maji, wengine wakimbie. Hao ndio unasikianga Wajaluo wanaita ndukulu na wengine wanaitwa ngech. Ngech ni ile lazima burukenge. Sasa si eti ngech si mtoto wa mamba, ni mtoto wa mamba lakini alikimbia. Ndukulu akimbiangi sana, anakimbia, yeye anakujaga kwa maji na lakini ngech anakimbia kabisa. Hata saa zingine hao ni wanabunge ambao wengine wamekuwa ndukulu na wengine wakakuwa ngech. Tutabaki na wanabunge ambao ni crocodile ambao watapigana na hii serikali. Hao wametoa maoni yao kwa sababu saa hii kwa biashara ni mingi. Na wengine pia wameingia entertainment, wajui kama wako kwa siasa ama wako kwa entertainment. So hao wanabunge kila mtu ako na tumbo yake na anaamua kuni, lakini mimi na wanabunge ambao ni wengi wako na njia vile Raila Odinga atasema nimesema. Raila Odinga akisema kitu, akisema bibi yako ako na mimba na wewe hujampea, hiyo lazima uulize huu bibi yako umetoa wapi, ama uanze kununua napkin. Raila Odinga akitangaza ni maandamano, itakuwa maandamano.
Kocha, nilikuwa na swali. Kumekuwa na maoni tofauti kwa wanabunge kuhusiana na swala la gavana 2027 Nairobi. Kuna wengine wanasupport watu tofauti, na katika ODM haswa tumeona kuna wale wako zaidi ya Tim Wanyonyi, wengine Baba. Pengine unaweza sema nini kuhusiana na hiyo?
Bro, mambo ya governor Nairobi, sasa hii governor Nairobi nafikiri ni Sakaja. Mimi sasa stress niko nayo ambayo inafanya hata siwezi ongeza bibi yangu. Juzi nilijidunga, hata hii kunona yangu watu wanasema nimenona. Ni sindano nilidunga ile ya kukosa kuzaa, kwa sababu hii serikali ya Ruto haiwezi zaa. So hiyo mambo ya kuniuliza kwa watu wako na viti, huwezi nifai kuniuliza watu wako na viti. Mtu ana viti sasa ni Raila Odinga na GAUCHO.
So niulize swali ya mimi Raila Odinga atapata presidency aje? Hiyo ndio stress niko nayo. Ya pili, Gaucho nitakuwa senator ama MP aje? Hiyo ndio swali ni. Ya tatu, Wakenya watapata chakula aje ama bei ama watapeleka watoto wao shule aje? Si eti wanaume ambao wako na kazi wanapiga hesabu ya kazi nyingine. Mimi hapo sijui. Saa hii Raila Odinga tuko na ODM, tuko na candidates. But kwa saa hii lazima tukuwe na interest ya Wakenya ambayo saa hii wamekosa kupeleka watoto wao shule. Saa hii lazima tukuwe na interest ya wale watoto vijana wenzetu ambao wamechukua pikipiki na loan, wanalipa na loan na hawana fuel ya kuweka kwa hiyo pikipiki. Saa hii tuko na interest ya kukumbuka wamama wetu ambao saa hii wanachukua sukuma ya 200 hata wanashindwa kurudisha profit. Saa hii interest ambayo tuko nayo, vile Ruto anarudisha mambo ya token, token saa hii 1000 shilling inakuja 30 36 unit ambayo iko kwa wakati Uhuru 500 ndio ikikupea unit ambayo ukikaa nayo 2 weeks. Unaona? So hiyo ndio stress ambayo tuko nayo. Stress ya governorship ya Nairobi, sisi hatuko hapo. Tuko na wa Kenya hawana haja sahi na hawana hawafeel kupiga kura sahi. So sahi mambo ya kuweka wengine ya kwamba nani governor nani si governor, mimi siko hapo. Saa hii mali niko hapa ni Wakenya watafaidika aje? Hii serikali ya walevi, hii serikali ya ndugu ya Yesu mdogo William Ruto atakuja kuokoa Wakenya aje kwa hii shida ambayo ameweka Wakenya wanakufa na stress. Juzi tarehe 31st nilikuwa nje, mimi sikuenda kwa kanisa kwa sababu sitakangi nidanganye Mungu ya kwamba siendi kanisa miaka mzima, alafu hiyo siku ndo nasema Mungu anibariki. Nilikaa mahali nilikaa, ukiangalia vile vijana walikuwa wanapiga watu, vile vijana walikuwa wananyang'anya watu, mimi singelaumu hao vijana kwa sababu hao vijana hawana kitu ya kufanya, hao vijana hawana kazi, hao vijana hawana nini, unaona, hawana kitu ya kufanya. Wakati ya Raila Odinga in 2009 aliweka kitu ilikuwa inatoka kazi kwa vijana. Uhuru Kenyatta aliweka kazi mtaani. Eti Ruto mpaka hiyo yote hawana. Alafu wanasema uchumi Kenya ni mbaya, hakuna pesa. Hakuna pesa na kina Sudi wanabeba pesa na gunia. Kwani hiyo pesa wametoa wapi ya kubeba na gunia? Mnaona wakienda tournament hapo wanabeba pesa na bag. Harambee wakienda wanabeba pesa kibundai. Hiyo wametoa wapi? Sasa hili mapolisi wetu hawana kazi ya kunini. Sasa hivi vijana wetu hawana kazi. Unaona? My friend, hiyo jinga lazima Wakenya waungane ili wa make sure wamedeal na ndugu ya Yesu Kristo mdogo William Ruto.
Gaucho, swali lingine, tuliona juzi kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka alisema kwamba yeye 2027 ni either asimame ama quit politics, na tumeona umekuwa mstari mbele ukijaribu kusema Kalonzo na baba wasiachane. Maoni yako ni yapi?
Story ya Kalonzo Musyoka na Raila Odinga president 2022 2027. Kitu ya kwanza, mimi Raila Odinga kwa Azimio, ule mtu siwezi taka wawachana Raila Odinga ni mtu wa kwanza ni Kalonzo. Kwa sababu Kalonzo amesimama na sisi vile Joshua alisimama na Moses. Unaona? So mimi Kalonzo ako na haki, but kwa sahii anasimama president. Ndani anafaa asimame president na tutengeneza electoral reform. Kwanza tupigane kama Kalonzo anasimama akuwe na ground ambayo iko sawa, inaanza msave, inaanza mfavor. Unaona? Saa hii kitu ya kwanza tusishughulike nani atasimama, lakini mimi Raila Odinga akisema ni Kalonzo, mimi nitakuwa hapo. Kalonzo akiona kwamba hii vita wacha Raila malizie, unaona, mimi nitakuwa hapo, unaona. So mimi kwa Kalonzo Musyoka siwezi nini, Kalonzo kuna right ya kusema hivyo, lakini kwa saa hii waungane pamoja na Odinga, tutengeneze electoral reform, tupiganie kwanza wananchi wapate maisha ikuwe free, ikuwe mzuri, then mambo ya 2027 tutaongelea, kwa sababu yeye si mawe, Raila si mawe. Akikufa Saitoti alikufa ikibaki one year to election, sijui 6 months to election, Saitoti akakufa. Sasa kwa saa hii mambo ya nani atakuwa president hatuwezi kuwa. Hata yeye Raila Odinga anasema na back 2027 na Ruto, hii stress ya Ruto imuue akose kuamuka. Sasa nani atasimama president? Ama basi tuweke sheria ambayo iko na next of kin. Kalonzo akikufa bibi yake anasimama. Lakini kama haina next of kin, kitu ya kwanza tupigane ili Wakenya wapate nini. Lakini mimi Raila Odinga ambao najua Raila ni mtu mzuri, Raila ni mtu wa huruma, hawezi fail Kalonzo Musyoka. So kwa saa hii mimi niko na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Na unajua Raila Odinga ndugu yangu, watu wengi ambao wamesaidia, ukiona akina Ojienda wana question kitu Raila Odinga anafanya, unaona hao watu wote wamepata jina kwa sababu ya Raila Odinga. Nilisemanga ya kwamba pastor, ukienda hapa kwa Manyoro unaweza pata Manyoro anatoa saitani, asahau ya kwamba atoi saitani na jina ya baba yake ama jina yake, anatoa saitani na jina ya Mungu. The same wakina Ojienda ambao wanapinga Raila Odinga wanasahau mtu alifanya wakakuwa kiongozi ni jina ya Raila Odinga ndiye amefanya wakuwa kiongozi. Hakuna mtu Hakuna mtu ameinua watu kuliko Raila Odinga Kenya hii, na hakuna mtu kama watu wanasema eti sisi hatuwezi sacrifice, tumesacrifice muda mrefu, na mimi nasema ya kwamba Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wako pamoja na watamaliza hii mbio pamoja.
Swali yangu ya mwisho, tuliona Uganda ilienda kotini kwamba Kenya wamekataa, EPRA wamekataa wasipitishe oil through company yao, wameweka taxes nyingi sana. Pengine unaweza maoni yako kwa hiyo.
Uganda, mimi siwezi ongea kwa Uganda kwa sababu yao Uganda hao ndio watu wamekuanga hapa. Museveni akisikia Raila Odinga anakuwa presidency, amekubali kuweka pesa yake mpaka anavalisha wanajeshi yake wakuje waue wa Kenya hapa. Na grudge ya Museveni na grudge ambayo aliwekea Raila Odinga ni ile kitu alifanyia Garang de Mabior. Unaona, Museveni yeye ndiye alijua kifo ambayo iliua Garang, na hataki Raila Odinga kuwa president kwa sababu anajua Garang na Raila Odinga ni kama mandugu. Garang former nini wa Sudan alikuwa anaishi Bondo kwa Oginga Odinga. Garang amekuwa amesomeshwa na Raila Odinga na Oginga Odinga. Garang amelelewa na Oginga Odinga. Then alikuja hapa siku Garang anatoka hapa Kenya akienda kwake ndiye anapata accident ya nini ya ndege, anakufa na ndege. So Museveni ameishingi na hiyo kitu ya kwamba Raila Odinga anaweza lipisha kitu alifanyia Garang. Na sisi hatujasema ya kwamba yeye alifanya, lakini kwa nini Garang alikufa akitoka kwake? So Museveni afai, na mimi sitaki kuingilia huyo mtu takataka kama ule Museveni, sitaki kuingia mambo yake. Huyu ni takataka mwingine hata afaa, hata sindwa au wazungu kama wanapigania haki. Nini Museveni anafanya hapa? Anaua watu, anafanyia watu madharau. Walikuja kuua Gaddafi na ujinga. Walikuja kuchukua Al-Bashir na ujinga, lakini wanaacha Museveni hapo. Juu wanajua hapa Museveni hana kitu ya kuchukua, kuna tuna viazi tamu na kasava na ndizi, hakuna kitu cha kuchukua huko. Lakini nchi ambayo iko za oil na nini, walichukua Gaddafi. Gaddafi ambayo hakuna mwananchi yote alikuwa na safa, nyumba alikuwa analipa, school fee alikuwa na nini, watu health ilikuwa mzuri. Walikuja wakaribu Libya kwa sababu Libya walikuwa wanajaribu Afrika waungane. So my friend, kama mtu fai kuuliza swali yake ya Afrika hii ni mjinga ambaye anaitwa Museveni.
Asanteni sana. Mtu yote anataka kuongea?